Tunamshukuru Mungu na tunakwenda kuangazia katika siku hii ya leo magazeti mbalimbali ambayo umetufikia hapa studioni katika kipindi chako cha Yasemavyo Magazeti, na mbele yangu nina magazeti, na kwa kwanza ninaanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa iliyopewa uzito ni vigogo CCM wang'olewa ubunge wa viti maalum. Ndio habari kubwa ambayo imepewa uzito katika gazeti la Habari Leo. Wamo mawaziri na wabunge waliomaliza muda wao, lakini pia wakuu wa wilaya, mabosi, Umoja wa Wanawake Tanzania na pia CCM nao watupwa. Ni habari iliyopewa uzito katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari pia iliyopewa uzito ni BOT yalinda amana za wateja FBMA. Ni habari pia iliyopewa uzito hiyo katika gazeti Habari Leo, yasema kwamba yachukua management, yahakikisha usalama wa wateja. Tukiangalia habari hiyo msikilizaji, katika ukurasa wa pili, habari inayosema vigogo wa CCM wang'olewa ubunge wa viti maalumu. Habari hiyo inasema kwamba baadhi ya vigogo wa Chama cha Mapinduzi CCM na serikali waliokuwa wakiwania nafasi za kuteuliwa kuwa wabunge wa viti maalumu baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu ujao, wamejikuta wakishindwa katika kura za maoni. Ni habari hiyo msikilizaji ya vigogo CCM wang'olewa ubunge wa viti maalum. Lakini pia ile habari inayosema kwamba BOT yalinda amana za wateja FBMA, inasema kwamba Benki Kuu ya Tanzania BOT imechukua management ya benki ya FBMA yenye matawi manne nchini na imewahakikishia wateja wa benki hiyo kuwa amana zao zipo salama. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya serikali ya Marekani kupiga marufuku taasisi za fedha za nchi hiyo kufanya biashara na FBMA au kufanya kazi yoyote kwa niaba ya benki hiyo. Ni habari msikilizaji katika gazeti la Habari Leo katika siku hii ya leo. Na tukiangalia katika gazeti la Mwananchi Julai 26 mwaka 2015, habari ya uzito inasema wiki ya mtikisiko, Lowassa timu yake wasubiriwa Ukawa, wabunge watatu watua ACT. Lakini kuna habari iliyopewa uzito inasema vigogo CCM waanguka kura za maoni. Pia kwenye ukurasa wa tatu kuna habari inasema Wasira Esther Bulaya watulishana misuli huko Bunda. Tukiangalia habari hiyo msikilizaji kutoka kwenye ukurasa wa 4, inasema kwamba ni wiki ya mtikisiko, ni wiki ya mtikisiko. Hivi ndivyo unavyoweza kuelezea hali ilivyokuwa nchini kutokana na matukio makubwa ya kisiasa yanayotazamiwa kutokea ndani ya wiki inayoanza leo, ambayo yanaweza kubadili mwelekeo wa siasa za Tanzania. Hali hiyo inatokana na vurugu za kisiasa zilizohusisha viongozi wenye ushawishi kuhama vyama vyao vya siasa na kumtikia kwenye vyama vyao vya siasa. Ngoja nirudie habari hiyo mtazamaji. Hali hiyo inatokana na vurugu za kisiasa linalohusishwa na viongozi wenye ushawishi kuhama vyama vyao vya siasa na kumtimkia kwenye vyama vingine, ikiwa ni siku chache kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu Oktoba 23 mwaka huu. Ni habari iliyopewa uzito katika gazeti la Mwananchi inayosema kwamba ni wiki ya mtikisiko. Ni joto la uchaguzi lilokuelekea pale Oktoba mwaka huu 2015 linaendelea kupamba moto. Lakini kuna habari inayosema kwamba vigogo CCM waanguka kura za maoni. Hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Inasema kwamba katika uchaguzi wa wiki wa viti maalum mkoani Iringa, mbunge wa viti maalum kwa miaka 20 na mwenyekiti wa bunge Liliana Mng'ong'o, mambo yamemwendea mkombo baada ya kushika nafasi ya tatu akiwa na kura 162. Msimamizi wa uchaguzi mkuu wa mkoa wa Amina Masenza alitangaza mshindi kuwa ni Rose Tweve aliyepata kura 240 na Rita Kabati 196. Ushindi ulisababisha wagombea wawili Shakira Kiwanga aliyepata kura 89 na Esther Chaura kura 21 kububujikwa na machozi baada ya kushindwa. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa Jessica Msambavungu alipata kazi ya kuwatuliza. Ni habari hizo. Bado tunaendelea kuangalia habari za joto la uchaguzi hilo katika vyama mbalimbali, na hapa tulikuwa tukiangazia katika chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, katika kura za maoni kwa viti maalum. Lakini pia kuna habari inasema kwamba Wasira Esther Bulaya watulishana misuli. Tuiangalie habari hiyo msikilizaji kwenye ukurasa ya mtazamaji kwenye ukurasa wa 3. Inasema kwamba Waziri wa Kilimo na Chakula Stephen Wasira amesema hakuwahi kuwa na mvutano wowote na mbunge wa viti maalum Esther Bulaya kwa kile alichodai kuwa sio saizi yake kwenye uwanja wa siasa. Mitambo hizo za wanasiasa. Akizungumza na Mwananchi kwa njia ya simu jana, Wasira alisema hakuwahi kuvutana na Bulaya na kwamba kitendo chake cha kuhamia Chadema kimempotezea mashabiki wengi hususan vijana wa jimbo la Bunda mkoani Mara. Ni habari hizo za kisiasa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia kuna habari inasema kwamba Rais Kikwete afanya mabadiliko NEC. Ni habari nyingine iliyopewa uzito hiyo katika gazeti la Mwananchi. Na tukiangalia habari hiyo muhimu kabisa katika nchi yetu ya Tanzania, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi kuelekea uchaguzi. Rais Jakaya Kikwete afanya mabadiliko katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa kumteua Kailima Kombwey kuwa mkurugenzi wa uchaguzi akichukua nafasi Julius Maraba. Hata hivyo, Rais Kikwete amemteua Maraba kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Ni habari za mabadiliko hayo katika Tume ya Uchaguzi NEC. Mtazamaji, ni na gazeti la Mtanzania hapa linasema kauli ya Msekwa hiyo, anasema kwamba CCM inaweza kushindwa uchaguzi mkuu. Anasema inatambua hilo na ilikwisha jiandaa. Aeleza jinsi vyama vya ukombozi vilivyoanguka na kusimamisha watu wasiokubalika. Ni habari hiyo kutoka kwake huyu Msekwa akiandika kupitia gazeti la Mtanzania. Na habari hiyo kwa ufupi nasema makamu mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi CCM Pius Msekwa amesema licha ya chama hicho kukaa madarakani kwa muda mrefu kinaweza kushindwa na vyama vya upinzani katika uchaguzi mkuu. Alisema historia inaonyesha vyama vya siasa vikongwe barani Afrika kama hii kilivyo CCM viliondolewa madarakani kwa makosa yaliyofanywa kwa wananchi, na kwamba hata wana CCM wanatambua uwapo wa uwezekano wa chama chao kushindwa katika uchaguzi mkuu.